Ramazani Mbwaduke, mchambuzi huyo wa soka kutokea pale kituo cha Azam Media aielezea Young Africans ambayo inaenda kukutana dhidi ya Mamelodi Sundowns katika hatua hiyo ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hapana shaka ameelezea namna ambavyo ubora wa Young Africans ulivyo na ubora wa Mamelodi Sundowns ulivyo, lakini katika hoja kuu ambayo amezungumza ni Yanga kuto kuiogopa na kuihofia, lakini pia kuto kuidharau na of course kuibeza Mamelodi Sundowns, akielezea hoja hizo mbili tofauti katika muktadha au katika maelezo ambayo yamejitosheleza kama ifuatavyo. Alivyokuwa anazungumzia juu ya Yanga kuto kuogopa Mamelodi Sundowns, akiwa anazungumzia katika muktadha wa kifootball zaidi, anasema ya kwamba katika mchezo wa mpira wa miguu principle pekee ambayo inatumika dhidi ya mpinzani ni kuto kumuogopa, ni kuto kumuogopa mpinzani. Hatakiwi kuogopwa, mpinzani anatakiwa kuheshimiwa, mpinzani anatakiwa kucheza naye kwa umakini wa hali ya juu. Lakini pia principle nyingine ni kuto kumdharau mpinzani. Inapofika hatua mentality ya wachezaji wanamdharau mpinzani, benchi la ufundi linamdharau mpinzani, mashabiki pia wanamdharau mpinzani, kuna uwezekano mkubwa sana wa saikolojia hiyo ambayo wanaitengeneza katika vichwa vyao wakapeleka pia katika eneo lile la kuchezea mpira katika pitch na ikawaondolea mfumo ama of course ile tunazungumzia rhythm ama tekniki yao ya kiuchezaji na kupelekea pengine kwa kiasi kikubwa kupoteza mchezo huo na kujikuta katika hali ambayo ni mbaya kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia ubora ambao wako nao Young Africans na unaowatofautisha na Mamelodi Sundowns ni namna ya Yanga inavyocheza kipassion. Passion walionao Young Africans ni of course ni another level. Uwezo wao na namna ambavyo wanacheza ni of course unaona kabisa ni timu ambayo inacheza kutafuta matokeo mazuri, ni timu ambayo inacheza kutafuta kitu ambacho ni kama wametumwa na mtu akafanya jambo fulani, ambapo kama hilo jambo halitoweza kupatikana, basi wanaweza kupata adhabu au wanaweza kuadhibiwa. Au ni wachezaji wa Yanga, sifa ambayo wanaitumia na namna ambavyo wanacheza ni kama Master Gamondi, yeye anawatuma wachezaji wake ya kwamba endeni mkachukue pointi 3 muhimu dhidi ya mpinzani, na kama mtarudi na pointi 3 muhimu, basi adhabu kali zitakuwa juu yenu. Na hicho ndicho kitu ambacho Young Africans kimekuwa kikiwasaidia mara nyingi ambavyo wamekuwa wakicheza na wamekuwa wakikutana na mpinzani na kupata matokeo mazuri. Lakini pia ni the same technique applied to Mamelodi Sundowns when it comes to the CAF Champions League. They have always been playing better, good, fantastic. Wamekuwa wakicheza vizuri and of course unaweza kuona namna ambavyo Young Africans, I mean Mamelodi Sundowns ina wachezaji ambao unaona namna ambavyo wanajituma kuanzia sekunde ya kwanza hadi sekunde ya mwisho ya mchezo, kitu ambacho pia kina impress, ni kama kinavutia kwa namna moja ama nyingine, tunaweza tukasema.